Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Video sijui nani anataka kupigana kisa Dalini, sijui alisambaza picha, sijui alimtuma mtu, alikuwa Dubai akapiga picha kwamba yuko sehemu hotelini, sijui yuko baa, zikaletwa huku. Mi nikawa namsema Dalini mpaka nitaka nipigane naye Dalini. Dalini yule tulikuwa tuongee miezi 3 kwa sababu ya Mariamu, kisa nimemtetea na mkingia kifua, lakini nimeshangaa Mariamu ameshawishika nini? Nikaanza kukusanya matukio. Ndio maana alikuwa anakuja sana kwangu, saa nyingine anakaa anakuja usiku masaa 8 ya usiku, masaa ngapi, na siku ya mwisho wamekuja yeye na mume wangu, huyo alikuwa mume wangu, wamekuja usiku wamelewa.
Pengine upande wa kaka yenu mkubwa amelipokeaje hili?
Kaka yetu mkubwa na sijaongea naye chochote.
Diamond? Hujaweza hata kumtumia SMS uweze kumweleza haya?
Hapana jamani, mimi unajua niko hivi, naweza nikawa na kitu lakini nikaumia nacho mwenyewe mpaka siku mwenyewe niamue kukitoa. Na mimi siongei kwamba eti ni mimi na chuki na Mariamu. Ukiangalia Mariamu ni wifi yangu pia. Mariamu malaika yule ni alikuwa rafiki yangu, sina chuki naye, lakini nimeongea kitu ambacho cha mimi kilikuwa kinaniuma. Huyu wifi yangu niligombana na Dalini miezi 3 hatuongei na Dalini kisa yeye, lakini ikaja leo ananifanya hivi, nikasema anyway, labda ameshawishika, labda alijua labda na yeye atapewa mapesa au sijui.
Ukipata nafasi ya kukutana na mke wa Ricardo Momo muda huu, mnaweza mkawa mna share kama zamani, urafiki ukaendelea?
Kwamba nikwambia kitu kimoja, mimi ni mtu mmoja, na ndio maana watu wananiita Yuda, sijui nini nini nini. Mimi nikishatoaga kitu katika moyo wangu, basi ujue imeisha hilo, yaani sinaga tatizo tena, ili mradi kitu nimekitoa. Yaani ni mtu ambaye napenda kumwambia mtu ukweli, ajue akitaka kufa nalo afe nalo, akitaka kugaragara nalo atagaragara nalo, yeye mwenyewe ndo atajua mwenyewe, lakini asikatae ukweli. Mariamu na 100%.
Kwa hiyo una lipi la kumwambia kaka yako Ricardo Momo Maalim Zingizi?
Mimi kuongea kwangu, yani mimi nimechukua pande yangu, sio kwamba eti nimeongea ili Ricardo sio achukue action yoyote au achukue nini, hapana. Na ndio maana nililitamka hadharani, sikutaka kuficha, kwa sababu kilikuwa ni kitu ambacho kinaniumiza na kitu ambacho kinanila taratibu taratibu moyoni, lakini niliongea kwa uchungu wangu, nilichukua nafasi yangu kama mwanamke ambaye nilisalitiwa na wifi yangu, na ni mwanamke nilisalitiwa na mtu ambaye nilikuwa nampigania kipindi hicho. Kwa hiyo sio kwamba eti mimi nimeongea ili eti nani Momo aachane na mke wake, hapana. Labda alipitiwa, labda alishawishiwa, au labda ni ndo hulka yake, siwezi kujua. Lakini mimi kama mimi sitaki kumshauri Momo chochote kuhusu eti kwamba aachane na mke wake kwa sababu ya maneno. Mimi nimeongea, nimejichukulia nani yangu mimi, uchungu wangu mimi, maumivu yangu mimi, nimeamua niyatoe, lakini sio kwamba nimeyatoa nimharibie katika ndoa yake. Ricardo Momo aendelee na mke wake na waendelee na maisha yao, lakini hajui mwanamke anaoishi naye ni maana, na anajua, sidhani kama hajui, anajua, ajua kwamba mwanamke anaishi naye ni wa design hii. Mimi nimeongea kwa maumivu yangu, kwa kutoa uchafu niliokuwa nao katika moyo wangu, katika koo langu.
Kwa hiyo Esma, unawashauri nini baadhi ya watu ambao wanatoka kimahusiano na mashemeji zao wa karibu ama mawifi? Pengine una lipi la kuambia katika jamii?
Sijui hata niwaambieje hapa. Yaani, siwezi kusema sana, labda wanashawishiwa na wao au labda wanatamani, mi sijui, yani sijui niwaambie nini.
Haya, inatosha.
Naam, naam.
Na hapa Malaika, umemsikiliza Esma kwa uzuri kabisa, kila kitu ambacho amekizungumza yeye kama yeye.
Nimemsikiliza kila kitu amesema.
Aya mama, unasemaje? Tunaiba na muda kidogo wa The Switch, alafu tunakuja kumaliza na Ricardo Momo ambaye ni mume wako ambaye amesikia shutuma zote hizi ambazo zimetoka kwa Esma.
Dida, mtu akiamua kukuchafua amedhamiria, huwezi kumpangia. Yaani amedhamiria kunichafua na Esma amedhamiria kunichafua kwa sababu ya wivu. Yaani narudia tena, wivu ndio unaomsumbua. Yule ni rafiki yangu, nimekaa naye, namjua vizuri tu. Yaani ni wivu ndio unaomsumbua.
Mimi kufungua hicho kiduka macho yamemtoka, utafikiria sio kitu gani. Kwa sababu kwanza mimi nakumbuka kabla hata ya hizi skendo za Msizwa zilikuja skendo nyingine, mume wangu alifatwa, niko naye tumekaa hivi, akafatwa akaambiwa, na atasema hapa kabla mimi siwezi kumzungumzia kwa sababu yuko hapa, atasema mwenyewe. Alifatwa akaambiwa na watu kwamba tumesikia 1 2 3 kuhusu hili duka. Je, ni kweli? Na kama ni kweli au ni uongo, punguzeni ukaribu na huyu mtu. Nikamwambia huyu mtu hatuwezi kupunguza ukaribu kwa sababu mwisho wa siku huyu mume wangu ndo kazi yake ile. Hawezi kusema eti awe mbali na bosi wake kwa sababu eti maneno yanazungumzwa.
Okay.
Sio kweli.
Haya.
Yaani kinachomsumbua Esma ni wivu, kwa sababu before ya hapo alinifuata akaniambia, hey, huyu Wolper anafanya biashara ya vitenge. Yaani kaona biashara zote hawezi kufanya, kaja kufanya vitenge, na nitaenda kupanga frame pale pale anapofanyia. Wateja wangu wakienda kule anawaambia maneno. Yaani Esma ana choyo na biashara. Yaani sio kitu kingine. Kinachomuuma ni biashara. Sio Msizwa, sio nani, ni biashara.
Okay.
Na Msizwa mimi ningesema niseme niende nikatembee naye, sio kwenda huko South tu. Mimi hata hapa hapa Tanzania ningetembea naye kama ningekuwa nimeamua kumla, ningemlia hapa hapa, lakini sio kweli.
Okay.
Hayo maneno ni
Okay.
Haya.
maneno ya
Okay.
Haya, haya,
shutuma tu
Okay, sawa.
haya.
ambayo hata mtu yoyote anaweza akasingiziwa.
Asante.
Okay.
Sio kwamba mtu akiamua kukupaka ubaya anakupaka tu ubaya
Punguza jazba.
Basi.
Basi basi basi
popote.
Haya, asante.
basi Malaika basi.
Okay, sawa. Ricardo,
Dida, kabla hujamuuliza cha kumalizia, kwanza mpaka mwanaume kuvumilia maneno yote bwana, tumpigie makofi kusema kweli.
Yaani hajavumilia haya tu kuhusu mume wangu kuvumilia, kavumilia mengi, alishaletewa mapicha, alishaletewa
Anaamua kipekee yake. Aya.
Basi hapo hapo.
mabarua, alishaletewa mambo mengi, lakini amenivumilia.
Basi basi basi. Aya
Nakupenda mume wangu.
Sasa usijali.
Wamejaribu kututenganisha lakini hawajafanikiwa.
Nisikilize basi kwanza. Hata jazba, usiwe na jazba.
acha jazba,
Acha
basi basi
Tulia
haya,
punguza jazba.
acha jazba.
basi.
twende kwa Zingizi sasa.
Aya.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Juma. Unajua mapenzi kana kumfundisha mtu gari vile. Mtu kumfundisha gari, utamwambia akamate usukani, angalie kioo mbele, akanyage breki na akanyage mafuta. Lakini kuhusu kukwepa mashimo au kuruka tuta ni akili yake mwenyewe.
Hiari yake mwenyewe.
Sasa watu wengi walivyo wanataka kila mtu vile ambavyo apopitia yeye kwenye mapenzi, basi anaamini na wewe pia unapitia njia ile ile.
Hiyo hiyo.
Mimi Juma, mke wangu, labda nikupe historia fupi tu. Mimi mke wangu au ni mwaka wa 6 au nipo naye katika mahusiano. Before sijamuoa, sikukurupuka, nikaa mwaka huu mmoja.
Mmoja.
Mwaka mmoja mimi mke wangu nakuja kumuoa ndani ya mwaka huu mmoja. Namuoa mke wangu nipo naye ndani ya ndoa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kabla sikumuoa nilivitambua, nilivijua tabia yake, mwenendo wake Dida, mpaka nafika hatua kufanyaje kumuoa. Kwa nini umeniambia maneno yote ya Mungu lakini bado upo vizuri?
Bado uko vizuri eh.
Unajua ubaya ukiufanya ndani ya ndoa haufichiki Dida. Upo vizuri eh? Ubaya ukiufanya ndani ya ndoa haufichiki Dida. Mungu atakuadhibu kwa sababu ule unayemfanyia hana makosa na wewe. Na huuni ukiufanya ndani ya familia hauna vificho. Upo vizuri eh? Kesi kubwa ambayo nihukumu mke wangu nilikwambia hayo South Africa. South Africa Dida, nilikataa kwenda mimi mwenyewe. Kwenda naye huyu nilikataa mimi mwenyewe. Aitaka kwenda akafuate mzigo, ulikuwa lipstick sui na maki sui na nini zile afate pamoja na nguo baadhi.
Mac Foundation ya Mac Origin.
Nikamwambia mke wangu mimi na segment yangu ya Mzee wa Kudele, kuna mdhamini ameingia, kwa sitoweza kwenda kwa sababu natakiwa kila siku asubuhi ni uwai.
Hapo baada ya wiki mbili tumetoka Dubai.
Ushaona nzuri? Tulia. Tena hapo baada ya wiki mbili, afu baada hapo alikuwa kwanza anaumwa wiki moja kabla. Akamwambia yangu naomba nisaidie, mimi sisikii vizuri, naomba nipeleke tu kule naumwa. Kwa hiyo ukampa mtu vitu afu ukiwa umetoka kwenye maradhi, mtihani huo, utakuwa na roho ngumu. Nikamwambia mke wangu wewe nenda, tutawasiliana. Ukifika kule tutawasiliana tu, ila kule unapokwenda yupo nani ambaye atakupokea? Kuna kijana mmoja mshikaji wangu anaitwa Emili, yupo kule South Africa. South zina watu wengi alhabibi. Alafu pia kuna mama mmoja anaitwa Mama Maua, mwanae anaolewa wiki hizi. Mama Maua alikuja mpaka nyumbani kwangu mimi, alikuja na mizigo hiyo, ambaye akasema na mwanangu kule yupo ambaye ndio atakayempokea Mariamu, na anampokea, anatoka hapa Bongo, ilikuwa mchana, anatua Rwanda tikiti yake saa 7 usiku.
Anaolewa leo.
Mimi najua hizo habari. Upo vizuri eh? 7 usiku anatua pale, anaingia South Africa saa 12 alfajiri. Mimi najua hizo habari. Anaingia South Africa 12 alfajiri, anapokelewa na ule mtoto, wanipiga mimi simu. Anakwenda, nikamwambia sasa Unakaa sasa mimi kukaa kwa mtu. Akaenda kupanga apartment za Rumi. Huyu Rumi huyu jamaa huyu.
Yeah.
Yupo South Africa, mfupi mweupe yule.
Mweupe yule.
Apartment za nani? Za Rumi. Mimi najua hiyo kitu. Na unafikiri unajua mtu na mke wake inapokuwa mawasiliano. Sasa hivi wewe mwanaume utosheke na ushahidi gani mwingine?
Alafu mimi nimesafiri mwezi wa 9.
Subiri kwanza, wewe tulia, kaa kimya.
No, mimi nimesafiri mwezi wa 9 tarehe 27.
Mimi na
Nimerudi tarehe 5 mwezi wa 10. Msizwa yeye alikuwepo hapa Tanzania. Mimi nafika dukani kwangu jana yake sijui alipita maeneo ya pale kwa mujibu wa msichana wangu wa dukani.
Momo, cha kumalizia kama mwanaume, tuache na hizo story zote, kumaliza huu mzizi. Ushasikia ya mkeo, nini ambacho unakizungumza?
Yani labda nikwambie kitu kimoja.
The switch tayari.
Mimi hiyo hukumu iliyotoka kwangu mimi sikuithibitisha wala sikuiamini. Mimi mke wangu sijagombana naye, mke wangu bado nipo naye. Mke wangu kama nilikuwa nampenda kwa asilimia 76, sasa zimezidi mpaka 100. Ushafahamu mzuri eh? Kwa sababu mimi najua hukumu ya zina. Zina mtu mshiki kwa maneno. Zina mtu ushiki. Zina, kesi ya zina ni ushahidi ambao anatakiwa mtu uthibitishwe. Na kingine hekima ikuweza kutumika. Unajua hii kesi ya zina ni ya mke wangu mimi ambaye ni ndugu wa kwenye familia. Jambo kama hili kabla alikufika kule kuna hekima ingetumika. Upo vizuri eh? Lakini haikutumika hiyo hekima. Sasa mimi nita accept vipi hivyo vitu niseme kwamba ni accept tu? Kwa ndio maana anapozungumza maneno yake kwamba kuna mambo yao ya kirafiki, mambo yao ya kichuki, unaweza kuaccept. Kwa sababu gani? Kama ilikuwa ni jambo kweli la kinanilio, mtu ungekuja ungesema bwana, kuna 1 2 3 mpaka 4 Momo. Ike mimi siyapenda kile kimetokea, si ndio? Juma mambo ngapi si huwa tunafanya hivyo, tunaongeaga hivyo. Mimi ningesema kuna hiki kweli? Ni mke wangu huyu. Huyu ana familia yangu ina mudu wote huyu. Huyu familia yangu anataka kumtumisha maji, anamtekesha maji, anateka maji huyu na sababu hili ni agizo langu nimeshamwambia. Chochote ninachoambiwa katika familia yangu kifanye. Huyu shahidi, najua mimi shahidi kabisa. Wanamudu, hamna mtu ambaye amudu, wanamudu kwa chochote kile. Na mimi pia mtoto, na mimi pia ni upo ndani ya familia namudiwa. Kwa tukio kama lingekuwa limetokea, ilikuwa lazima ningekaa kifamilia na lingeelezeka na kweli tungeupata. Ila kwa kuwa mtu ana ushahidi kabisa ambao wanao. Huyu mimi nimemuoa Kiislamu. Na dadangu mimi aliolewa Kiislamu. Si ndio vizuri? Na hukumu yake ni ndani ya ndoa mtu amezini na nani? Na mume wake, si ndio? Na huyu mke wangu mimi amenicheat mimi ndani ya ndoa yake. Ili jambo liishe, kila mtu limsafishe, ipatikane shahidi shekhe, uje na masaf. Sisi ni Waislamu.
Tuwape.
Watu waapie, yani tusipindishe maneno. Watu waapie. Mimi nina ushahidi la 1 2 3 4, msafu hapa, mimi naapia.
Yani tuwape.
Kama ni kweli basi fulani nimekuta, kama ni uongo basi huyu nimekuta. Hilo ni kitu cha maana na cha msingi kabisa.
Okay. Inshallah.